Ndugu zangu waandishi wa habari, kalamu ndio sumu kubwa katika maisha ya wanadamu. Kuna mwanafilosofia mmoja alikufa miaka mingi kidogo, anaitwa Socrates. Yeye alisema kalamu ikitumika vizuri ina uwezo wa kuleta maendeleo katika jamii zinazotuzunguka, lakini ikitumika vibaya ndio sumu na ndio chanzo cha vita na machafuko yoyote ulimwenguni. Lakini wanahistoria wanajua kwamba vita zote zilizowahi kutokea hapa duniani zote, hata zinazoendelea kutokea sasa hivi, waliosababisha vita hizo ni waandishi wa habari. Fuatilia vita zote na historia yake, utagundua kwamba waandishi wa habari wakishaingilia mgogoro fulani, wakaamua kushupaa nao, matokeo yake mgogoro huo unaleta vita kubwa sana. Ukikumbuka vizuri, mwaka 1914 mpaka 18, wakati vita ya kwanza inapiganwa, yule mtoto wa mfalme alipokufa, alipopigwa risasi kule Sarajevo, yule prince, yeye na mke wake, alipopigwa zile risasi, wa kwanza kuwafahamisha Wanahungary kwamba mtoto wa mfalme wenu amepigwa kule Serbia walikuwa ni wanahabari. Lakini wanahabari hao ndio waliosambaza taarifa zote kwenda Urusi, kwenda Ufaransa, kwenda Uingereza, kwenda Marekani. Yale mataifa yakaungana, huku nako Ujerumani wakaungana na majirani zao, wakaungana wakapigana. Lakini waliosababisha ni waandishi wa habari kupeleka taarifa, kusambaza taarifa. Kwa sababu ungeishia kupigwa risasi akafa, mwili ukabebwa ukaenda kuzikwa bila taarifa hizo kusambaa, wala hakuna ambaye angejua, na ugomvi usingetokea. Matokeo yake dunia nzima ikapigana, mpaka Afrika tukajikuta tunapigana baada ya kupokea taarifa kutoka huko kwamba kuna watu wamekufa, mataifa yakaungana, wakaungana, wakapigana, watu wakauana.
Koti lake zito kweli kweli, hili la suti safi. Mambo anasema ni moto, mambo ni hivi namna hiyo.